Hello, hello shitcoin fans, karibu tena katika hizi tips za shitcoin. Sasa leo tunataka tukaangalie kitu mpya. Trust Wallet wameleta features mpya tofauti na ile ya mwanzo ambayo tulikuwa tumeizoea. Kwa hiyo ukiingia kama unatumia ile Trust Wallet ya zamani unatakiwa ku-update. Ukisha update itakuja na muonekano kama huu. So hii ni features mpya ambayo wameileta Trust Wallet. Kwa unatakiwa ku-update ili uanze kutumia features mpya kwa sababu ina unyama wake ambao utaenjoy pia kuitumia. So tutaenda kuangalia ili usije kukutana nao ukasema hii Trust Wallet nimekosea au ni vipi. No, hii ni features mpya ya Trust Wallet ambayo wameweza kuianzisha. Hata kuna baadhi ya picha hapa ambazo zinaonyesha muonekano wake mpya wa Trust Wallet kama unavyoweza kuona. So tutaenda kuifungua na tuangalie, je, inaonekanaje hii Trust Wallet mpya? Umeona? Ya sasa hivi ukiingia Trust Wallet, ukiingia hapa kwenye App Store, Play Store yako ukaandika Trust Wallet, itakayokuja ni hii hapa. Kwa hiyo hii ndio unatakiwa kuifanya je, ku update au kudownload kama unahitaji kudownload. Sasa kwa kuwa tayari mimi nisha install hapa, nitaingia. Unaona, ukishaingia kwa mara ya kwanza itakuletea muonekano kama huu. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni nini? Ni kwamba unaweza kama unatumia iPhone maybe unataka tu kuinstall kwa cloud, no, lakini sisi nataka tu create account tu manual, unaona. Kwa hiyo nita click hapa, then nitaweka tick katika hivi vipengele hapo. Utasoma then utaweka tick, then nita continue niweze kuendelea. Kitu ambacho kinafuata hapa nitapatiwa maneno 12 ambayo ndo security sasa yenyewe, na haya maneno ni siri, wala hutakiwi kushare kwa mtu yoyote. Ya, kwa hiyo inawezekana skrini kama hayaoni, lakini hii ni siri. Kwa hiyo maneno 12 ambayo utapatiwa baada ya hapa unatakiwa kuyakopi au kuyanote pembeni, umeona? Kwa hiyo maneno 12 yachukue, yaandike kwenye daftari, usiya note pembeni, maana unaweza ukatokea ukayapoteza. Umeona? Kwa hakikisha umefanyaje? Hakikisha umeyakopi au umeandika kwenye daftari. Kwa hiyo mimi nitayakopi tu, nitayakopi pia hapa ili kwa jina, kwa sababu ninaelekezea so account ambayo naitumia, kwa hiyo nitayakopi tu hapo pembeni, umeona? Kwa hiyo process baada ya hapa nitaendelea mbele. Huko mbele nitatakiwa haya maneno nitayaomba ili niweke katika mpangilio. Kwa hiyo lazima uyakopi pembeni ili uweze kujibu maswali ambayo utaulizwa huko mbele. Kwa hapa mimi nitabonyeza continue. Kitu ambacho kinafuata hapa ni nini? So usichanganyikiwe sana, ni kitu rahisi sana. Wanachokuwa wamekuuliza hapa ni nini? Ni kwamba hapa wanakuuliza neno la kwanza katika yale maneno 12 ambayo tulipatiwa, neno la kwanza ni lipi? Umeona? Kwa hapa mimi nitaambiwa neno la kwanza ni lipi. Kwa hiyo nitarejea katika pale nilipoandika, nitaangalia neno la kwanza limeandikwa private. Kwa hiyo mimi nitaangalia private hapa ipo wapi, then nitai-click. Then nitauliza neno la pili ni lipi katika ile list. Kwa hiyo nitarudi kwenye list yangu, nitaangalia neno la pili ni lipi, nitaliona neno la pili hapo. Kwa hiyo nitakuja hapa nitalibonyeza. Nitauliza neno la nane ni lipi katika ile list ambayo tulikupa. Kwa hiyo nitakuja hapa niseme 1 2 3 4 5 6 7 8. Nadhani ni hiyo ni scrub, unaona. Kwa hiyo nitangoja hapa nifungue wallet. Neno la nane ni scrub, unaona. Nita click hapo. Sasa nitaangalia, nitaulizwa hapa neno la tisa ni lipi. Kwa hiyo nitarudi pale kwenye list yangu, nitaangalia neno la tisa ni lipi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Umeona neno la tisa linavyokuwa. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa hivi ya reflect, kama sijakosea nadhani ndo neno la tisa reflect. Kwa baada hapo nita continue, unaona. Baada ya kuwa nimeyapangilia, ukikosea itakataa. Unaona nimefanya sahihi, ndio maana imeweza kukubali. Kwa hapa tayari utakuwa ushafungua account yako mpya ya features mpya ya Trust Wallet, na itakuwa iko kwenye muonekano kama wala sio ule muonekano ambao tumeuzoea wa zamani. Na hapa wala hata usikuchanganye, ni mambo tu ya kawaida, wamebadilisha tu features. Kama kawaida hapa inaonyesha balance, unaona balance yako unaweza ukaiona hapa, lakini hizi ni coin tu kawaida, Bitcoin, Ethereum, BNB Smart Chain na vitu kama hivyo, lakini hapa chini ni price zake zinazoonekana na imepanda kwa asilimia ngapi au imeshuka kwa asilimia ngapi. Umeona? Then kuangalia unaweza tukajaribu hapa tukafungua BNB Smart Chain ili tuone. Unaona muonekano wako unavyoonekana hapa ni jina la coin, lakini pia na balance, kama maybe una balance shilingi ngapi. Unaona, unataka ku receive ile kucopy address utacopy hapo, unataka kusend, mambo ni mambo ya kawaida kabisa, unaona. Haya, hapa ni majina ya coin, lakini pia unaweza kusema labda ukitaka kununua na kuuza kama tulivyozoea katika trading yetu ya Shikona, kuna kununua na kuuza. Sasa kununua na kuuza tutakuja hapa kwenye hii browser, hapa tutaandika kama tunataka kutumia kununua na kuuza PancakeSwap, unakuja tu hapo unaandika PancakeSwap kama kawaida ilivyo. PancakeSwap yako utaiandika, ukishaandika utaifungua, alafu utaiconnect na nini? Utaiconnect na wallet, utafanya manunuzi yako ya kawaida kama ambavyo tulikuwa tumezoea. Kwa kilichobadilishwa kisikuchanganye sana, ni cha kawaida. Naona mtandao uko slow kidogo, lakini ikifunguka unaweza ukanunua tu na kuuza kawaida bila changamoto yoyote, umeona. So unaweza kaandika KuCoin au nini na ukaweza kutumia. Lakini kitu kingine ni hapa hivi kwenye wallet. Umeona, ukiclick ndio utaenda utaangalia zile wallet zako, kama una wallet tatu, kama una wallet 4, Unaona, natumia hii, natumia na nyingine. Hii nimefungua tu kwa ajili ya kuonyesha mfano. Kwa hiyo utaziona wallet yako, unaweza kuhama kutoka kwenye wallet moja kwenda kwenye wallet nyingine. Ya kwa sababu unaweza kufungua wallet zaidi ya moja. Lakini kitu nyingine ambayo ameleta hapa, una uwezo wa kutoa pesa zako kutoka Binance kuzileta moja kwa moja kwenye nini? Kwenye Trust Wallet kwa kubonyeza deposit Coinbase, Binance, ukazileta kwenye Trust Wallet na ukaweza kufanya mambo yako mengine. Kwa hiyo features zisikuchanganya. Kwa wale ambao tayari watakuwa wana account, ukiupdate moja kwa moja tu direct itafunguka moja kwa moja kwenye account yako. Kwa hiyo isikuchanganya, unataka kununua utakuja utaingia hapo utanunua, unataka kucopy address utakopi tu kama kawaida hapo, utamtumia wakala kama unahitaji kununua, kama unataka kutrade na vitu kama hivyo. Kwa hiyo features ni features mpya ambao wameileta hawa.